Naitwa Wema Moses Lyakurwa, natokea kata ya Kerege, ni mwenyekiti wa kikundi cha Ushindi Group. Nilikuwa nahamasisha kina mama, msikae majumbani mliopata hii elimu hapa, muende mkawahamasishe wengine waanze kata kwa mwenyekiti, waje wilayani wapate fursa, kwa sababu sisi hizi tumezipata kutokana na kujulikana kule mpaka kufika wilayani tukafahamika na kina mama wengine.
Kwa majina naitwa Catherine Charles Kawishe, ni katibu Comfort Women Group. Tunaishukuru halmashauri yetu kwa kutupa mikopo, ila tulikuwa tunaombi kama inawezekana mikopo hii inapoingia kwenye vikundi sasa iingie kwa mtu mmoja mmoja, ili kama mama anaweza kujikwamua mwenyewe kuweza kulipa na kufanya mradi kwa pesa zile atakazoomba aweze kupewa. Ni ombi langu hilo.
Hii juhudi ya kufikia hii mikopo ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu alikuwa mmoja wa mashirika waliopambana kuhakikisha upatikanaji wa fursa kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Nakumbuka hata mwaka jana katika upitishaji wa bajeti, serikali ilikuwa inataka kupunguza mikopo kurudisha kuwa 5% 2 2 1. Mheshimiwa Hawa atakuwa anakumbuka, yaani 2 kwa wanawake, 2 kwa vijana, 1 kwa watu wenye ulemavu. Timu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu iliweka kambi bungeni kusema huu wenyewe hautoshi, inakuwaje mnapunguza? Na sababu serikali walioileta ni kwamba watu hamrejeshi mikopo, na kundi ambalo lilikuwa linaongoza kwa kulalamikiwa ni watu wenye ulemavu. Wanawake mnasifiwa sana kwamba mnarejesha sana, vijana na watu wenye ulemavu ndio changamoto. Kwa hiyo tukasema sasa, kama hawarejeshi mikopo wanachukua, serikali imeweka maafisa maendeleo wanaotakiwa kuwapa elimu na kuwaongoza na kuhakikisha miradi yao inarudishika ili kuweza kuamini watarudisha. Kwa hiyo unavyopewa hela unaenda kupeleka kwenye kutunza, unakosea. Tulipambana, serikali ikarudisha ile 10% ambayo mpaka leo bado ipo. Kundi lililoruhusiwa kuchukua mkopo peke yake ni watu wenye ulemavu peke yake, na wao ni kwa sababu ya changamoto za vikundi. Unaweza kukuta mtu ana ulemavu wa viungo, mwingine labda ni kiziwi, unakuta akiwa kwenye kundi hawawezi kuelewana.
Hakika ninawashukuru sana Kituo cha Haki za Binadamu, ama tunasema Legal Human Rights Center. Nimeshatangulia kusema hapo awali kwamba mmetupa shule hata sisi wabunge. Umetoka kusema mkurugenzi kwamba niko very active. Nataka nikuambie kuna mchango mkubwa sana wa kituo chako leo kuwa mimi hivi nilivyo. Mlinipa mafunzo, mlinijengea ujasiri, mmenijengea kujiamini, jambo ambalo mimi nasema mnaweza kujivunia kwamba mimi ni zao lenu. Hivyo nimejipa ubalozi wa kuhubiri kazi zenu, wa kuzitangaza kazi zenu, na hata hichi mlichokisema hapa cha mfumo wa haki kiganjani. Kila nitakapokuwa naenda kufanya mkutano na wanawake, so long nyinyi mnatoa msaada wa haki na maendeleo kwa wanawake, mimi naomba nikawe balozi wa kuweza kulitangaza hili ili nanyi muendelee kuipata hii baraka ambayo tayari mmeshaianzisha. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana tena zaidi ya sana. Mama zangu, napenda kusema kila aliyesimama hapa alikuwa ananishukuru mimi. Mimi naomba pongezi zote hizi ziende kwa mkurugenzi. Naomba pongezi zote hizi ziende LHRC. Wenzetu Kituo cha Haki za Binadamu ndio wafadhili wetu na wadhamini wetu kwenye jambo hili la leo. Mimi nimeratibu tu, lakini shughuli yote imefanywa na Kituo cha Haki za Binadamu, na kama walivyotangulia kusema, wanafanya Tanzania nzima, sio Pwani peke yake. Wamefanya Mtwara, wamefanya Shinyanga, wamefanya Singida na mikoa mingine ya Tanzania. Kwa hiyo mkurugenzi, Kwa heshima, taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu, ninakushukuru, asante sana dada yangu. Ninakushukuru sana kwa moyo wako wa kujitolea kwa wanawake wa Kitanzania. Wanawake wengi wananyanyasika, lakini hawajui wapi pa kwenda. Wanawake wengi wanakosa msaada wa kisheria, hawajui wapi pa kuanzia. Wamama wa Bagamoyo tumetolewa pamba masikioni. Leo ukikutana na jambo lolote la changamoto, unyanyasaji wa kijinsia, tumepewa namba kwa ajili ya kutuma ujumbe. Tuvunje ukimya. Ukimya wetu ndio kunyanyasika kwetu, lakini pia ukimya wetu ndio umaskini wetu. Nitazungumza sana, lakini mwisho wa siku nitarudi pale pale. Mkurugenzi, na kushukuru, asante tena, asante sana. Mimi niombe tuzidi kushirikiana. Niko tayari kufanya kazi na nyinyi usiku na mchana, so long tunawatumikia wakina mama. Baada ya kusema hayo, mimi nikukaribishe tena mkoa wetu wa Pwani. Ikiwapendeza, Pwani ina wilaya 8, halmashauri 9. Kwa hiyo nitakuwa tayari na nyinyi wakati wowote, saa yoyote, kufanya kazi kwenye kipande chochote cha ardhi ya mkoa wa Pwani.
Na kina mama ni majasiri katika kutafuta maendeleo, na wanasema kwenye kila sehemu ya maendeleo ya baba kuna mchango mkubwa wa mama. Kwa hiyo mama hawezi kukubali mtoto hajaenda shule. Mama hawezi kubali jikoni chungu kisichemke. Atahangaika kwa kila namna. Hata wajasiriamali wengi ni wakina mama. Lakini shida anayoipata mtaani ni ile kupata mikopo chechefu, mikopo isiyo na tija. Leo kuna majina ya mikopo ukiyasikia tayari una hofu na maisha yako kwamba kesho yangu itakuwaje. Leo kuna mkopo unaitwa kausha damu. Bagamoyo oye! Sasa kausha damu, hatari hiyo. Yaani unapewa kwa mfano 100,000 leo, basi kila siku shilingi 4,000. Kausha damu hiyo. Sasa wakati mwingine kina mama baada ya kulea familia zao wanazikimbia familia zao, kwa sababu siku ya marejesho ni hatari. Kwa hiyo siku ya marejesho yuko mtu hata kama sio mkulima, yuko tayari kuchukua jembe akashinde shambani, hata kama hajafiwa, mtu yuko tayari kusema nimefiwa, niko msibani, kwa sababu tu ya hadha na dhiki ya marejesho. Hiyo kausha damu ni kausha damu kweli. Lakini mama zetu wanadhalilika. Sisi ambao tumefundishwa malezi na wazazi wetu, wakati mwingine chumba cha mama, chumba cha baba, chumba cha mkubwa yoyote, una kila sababu cha kukiheshimu kwa namna pekee. Lakini wenzetu wale kwa sababu hawaweki dhamana, inafika wakati kama mama amechelewa kwenye marejesho, kabati linaondoka, kitanda kinaondoka, godoro linaondoka, wanaenda mbali mpaka Chaga wanachukua. Chaga oye! Kwa hiyo kupata elimu, kupata mkopo itasaidia kuwaondoa kina mama katika eneo hilo ambalo linawatesa sana. Lakini kwa sababu ya kupata elimu kwao, na ndio maana mimi nimesema hawa wawe ni mfano wa kupewa fedha za halmashauri, kwa sababu tayari wamepata elimu. Na hata kwenye vitabu vya Mungu vinasema mtafuta elimu ni bora zaidi kuliko mtu aliyekwenda hija na umra.
Kuanzia mbunge wetu, mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, mbunge Mheshimiwa Hawa Mchafu, nishukuru waheshimiwa madiwani wote, niwashukuru maafisa maendeleo wote wakiongozwa na kaimu mkurugenzi, na niwapongeze pia kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Hakuna kazi ambayo ina changamoto. Changamoto huwa zipo, hata kwa watoto wako una watoto watano, lakini mmoja anakupasua kichwa, wengine wanakuwa vizuri, lakini kuna mmoja anasema huyu anakupasua kichwa. Lakini kawaida kwa binadamu. Kwa hiyo wale wachache ambao wanakuwa labda hawatekelezi masharti ya mkopo wasifanye wale wengi ambao wanatekeleza wakakosa. Kwa hiyo wale ambao hawatekelezi mtadili nao kwa mujibu wa sheria, lakini wanaotekeleza endeleeni kuwapa na kuwapa na kuwapa ili wamama waweze kuendelea. Kumbukeni wamama wako asilimia Zaidi ya 51 kuelekea 52 kwa mujibu wa sensa iliyopita. Kwa hiyo mnaposaidia mama, umesaidia jamii kubwa sana ya Tanzania, kubwa sana. Umesaidia na watoto wake, make na watoto pia wanasema sana ni asilimia zaidi ya 60. Kwa hiyo ukisaidia mama umesaidia jamii zaidi ya asilimia 70. Kwa hiyo mko umesaidia jamii kubwa sana ya Tanzania. Kwa hiyo msichoke, msikate tamaa, muendelee kutekeleza. Kwa hiyo pia naomba kutoa wito kwamba isiwe mwisho kukutana. Mheshimiwa Hawa, kuna lolote tujulishane, tukutane. Nimeona kuna swala la viongozi wa serikali za mtaa pia kwenye viti. Ni kweli sisi kesi nyingi tunazopata tunapata kutoka kwa serikali za mtaa, kwa sababu serikali iliyo karibu kwake ni ya mtaa pale. Kwa hiyo mtu akipata tatizo mara nyingi anakwenda kwa mjumbe wa serikali za mtaa, kwa mwenyekiti na kadhalika. Kwa hiyo pia nadhani pia hiyo ni fursa nyingine ya kufanya mafunzo kwa hao wajumbe wa serikali za mitaa au wenye viti na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa nyingine, kwa hiyo tunaweza tukaiongea hapo baadaye tukaifanyia kazi. Lakini mwisho kabisa, wengi wameongelea swala la ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia upo jamani, upo. Wazungu wanasema ni real, upo na upo katika jamii zetu, lakini utakwisha tu kama sisi tutakataa. Na kukataa maana yake utoe taarifa kama unaona mwenzako anafanyia ukatili wa kijinsia, toa taarifa. Akiogopa kutoa yeye, toa kwa niaba yake, kwamba kuna jirani yangu bwana anapigwa usiku kucha, toa taarifa ili haki iweze kutendeka. Lakini ukiambiwa nenda katoa ushahidi, katoe ushahidi, kwa sababu usipoenda kutoa ushahidi, hakimu hawezi kumtia mtu hatiani kama hakuna ushahidi usiokuwa na shaka. Nenda katoe ushahidi mahakamani. Ukienda kutoa ushahidi mahakamani, yule atakamatwa, atachukuliwa hatua, lakini pia atafungwa, laweza atapewa sijui ni faini, inategemea mahakama imeonaje hilo kosa. Kwa hiyo utakuwa umesaidia kukomesha kabisa. Kwa hiyo usione mtu anafanyiwa ukatili wa kijinsia ukanyamaza, wala wewe mwenyewe usifanyiwe ukatili wa kijinsia ukanyamaza. Toa taarifa. Hata hiyo mume kutokutunza familia, hiyo ni ukatili wa kijinsia, ni ukatili wa kiuchumi. Kwa nini wewe shilingi 200 yako ndio ifanye kazi ya kusomesha watoto, sijui chakula na kila kitu, na kati sheria inasema mwenye jukumu la kulea familia ni baba. Mama anakuja baadaye kama baba ameshindwa, ana ulemavu au ni mgonjwa au na mambo mengine, lakini kama ni mzima na anaingiza kipato, aingize kipato. Kwa kama hawezi, hebu njoo pale Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, sisi tutakupa mbinu ya namna ya kufanya atunze, hamwachani, lakini atunze familia.